Tunaelezwa kwamba zaidi ya abiria 500 waliokuwa wakitarajia kusafiri kwenda mikoa mbalimbali ndani na nje ya nchi leo wamejikuta wakikabiliwa na adha ya usafiri baada ya jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, kikosi cha usalama barabarani, kuzuia mabasi 22 kati ya 79 yaliyokaguliwa kutoendelea na safari kutokana na ubovu. Henry Kavirondo ametutumia taarifa ifuatayo.
Jeshi hilo limelazimika kuendesha operesheni hiyo ya kustukiza katika vituo vikuu vya mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi vya Buzuruga na Nyegezi baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa abiria kuwa baadhi ya mabasi yamekuwa yakikwamisha safari zao na kuwalaza barabarani kutokana na ubovu.
Ni usalama wetu, kwa sababu gari bila kukaguliwa, kama gari bovu haiwezi katoka, kwa sababu huu ukaguzi, tunashukuru sana serikali kwa sababu huu ukaguzi unatusaidia sisi.
Mabasi yenyewe hayakidhi viwango, hatuna mikanda ya kuvaa, tunasafiri bila mikanda, ikipata ajali watu tunakufa ovyo. Mimi naomba serikali ichukue jukumu kukaba watu wenye mabasi, watu weke mikanda.
Kwa hiyo madereva washirikiane na askari jinsi wanavyofanya, tusichukie wala tusione kama kuna usumbufu, ila ni kwa ajili ya kutekeleza tu kwamba usalama.
Kutokana na operesheni hiyo, mabasi 57 kati ya 79 yametozwa fine baada ya kubainika kuwa na makosa mbalimbali, huku 22 yakizuiwa kabisa kutoendelea kutoa huduma kutokana na ubovu, hatua ambayo inalenga pia kupunguza ajali za barabarani zitokanazo na ubovu wa magari.
Natoa wito kwa wamiliki wa magari, wewe kama gari lako ni bovu usilete stendi, leta stendi gari ambalo unahakikisha ni zima, gari zima, askari atakagua bila kuona muhali wowote, atakapolikamata atachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Na sisi tutakachofanya ni kung'oa namba, uende ukatengeneze gari lako baada ya kula faini kali sana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema kuwa zoezi la ukaguzi wa mabasi yaendayo mikoani litakuwa endelevu ili kudhibiti mianya ya madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani kwa kuendesha mabasi mabovu yanayochangia kuwepo na ajali za barabarani.
Tumeona ni vizuri tuwe tunafanya hili zoezi kwa kuwa wakali sana kuhakikisha kwamba magari yanayosafirisha watu kwenda maeneo ambayo yanakuwa katika hali nzuri ili kuepuka usumbufu kwa abiria pale ambapo yanapoharibika kabla hajafika safari yao, lakini vile vile kuepuka zile ajali ambazo zinaweza kuepukika.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.